Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, mimi tutasaidiana na nyinyi. Mnataka mwanaume kamili. Nyinyi mlikuwa mnatetewa na Raila Odinga tangu zamani. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa mimi nataka mnipatie hiyo nafasi nikuwe mtetezi ya jamii ya Wamaa, na mimi nitatetea nyinyi bila uoga, na hasa kurudisha mashamba yenu. Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Apotee asipotee? Atembee asitembee? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, nimeaibika, hata county government hakuna kazi imefanya katika area hii, na itakuwa makosa watu ya Maa mkuwe watu ya kupewa shilingi 200 murudishe Kasongo ama ile watu ambaye hawafanyi kazi. Pale kwetu mlimani, huyu Kasongo tumempangia kunyoa yeye, ile pesa iko naye. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nyinyi wa Maa ni watu ambaye mnajivunia utamaduni wenu. Nyinyi sio watu ya kupewa 200 kwenda mikutano. Nyinyi sio watu ya kupewa maharagwe. Nyinyi sio watu ya kupewa mchele. Nyinyi ni watu ya damu na nyama, si ndio? Pale kwetu nimeweka kiwango ya mkutano ya Kasongo. Kwenda mkutano wake, kabla hujatoka nyumbani, chief ama assistant chief ama ile mtu anatembea na Kasongo anakuachia 3,000 unawacha hapa nyumbani, ndio uelekee kwa mkutano, si ndio? Ukifika mkutano unaketi, aongee, usicheke na usipige makofi. Wakitaka upige makofi unaongezwa 2,000, si ndio? Si ndio? Akitaka ucheke ati aone meno ya Masai ile nyeupe kwa sababu ya maziwa, aongeze elfu ingine mbili. Kwa hivyo kwenda mkutano ya Kasongo kupiga makofi na kucheka ni 7,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa sababu huyu mtu sasa pahali tumefikishana, uhusiano na yeye ni biashara peke yake. Ananyolewa anaenda, lakini kura haku. Na yeye aliona kivumbi pale Narok Town. Kila mtu alikuwa anapewa shilingi 10,000. Wamasai wanapewa 10,000, wanasema ndio. Kufika pale wanasema ni DCP. Tupigie Wamasai makofi. Kama nyinyi Wamasai niliheshimu nyinyi sana. Nayo Wakikuyu ndio hata baya zaidi. Wakipewa 10 wanasema ati waongezwe kwanza. Ndio wakaenda kupiga nini? Wanapewa 10. Wanarudi wanasema wamepigia DCP, wanadanganya hao tumepiga UDA, wanaongezwa 5,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Mimi nataka niseme watu wetu, ndio nimalizie, nioneshe nyinyi viongozi hapo waseme jambo. Huyu Kasongo tumepangia yeye kabisa, tumepangia yeye. Sisi tutaketi chini, mimi napigania urais, Kalonzo anapigania, Matiang'i anapigania, Martha Karua, Justin Muturi, George Natembeya, lakini tutaketi tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Watu wetu tukiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukiamua ni Matiang'i, tukiamua ni Martha Karua, tukiamua ni Justin Muturi, na tukiamua ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni Riggy G, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa.